Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba klabu ya Simba tayari imeweza kufuzu hatua inayofuata, ambapo mchezo wa kwanza walikutana na Plateau United ya nchini Nigeria, na tukaona jinsi ambavyo Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0 ugenini, alafu pia uwanja wa Mkapa wakasare 0-0. Kwa matokeo hayo Simba ikawa imefuzu moja kwa moja kwenye michuano hiyo ya kimataifa kwa raundi ya pili. Raundi ya pili klabu ya Simba inakwenda kupambana na klabu ya FC Platinum ya huko Zimbabwe. Wengi huenda wakawa hawaifahamu kiundani zaidi FC Platinum ni klabu ya aina gani, kwa sasa ipo vipi? Je, ni wachezaji gani ambao ni wa kutazamwa zaidi kwenye kikosi hicho cha FC Platinum? Hapa tutakwenda moja kwa moja kutazama kiundani zaidi. Je, klabu hii ni ya aina gani? Klabu hii je, itakavyokwenda kupambana na klabu ya Simba itakwenda kwa namna gani? Je, klabu hii ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kuliko wale waliopo ndani ya Simba? Hapa tutakwenda kuangazia mambo mbalimbali, lakini pia tutakwenda kuangazia historia ya FC Platinum ndani ya mashindano ya kimataifa yapo vipi. Haya yote fahamu kwamba unayapata Swahili Media pekee. Ni kombe tu kama bado hujasubscribe kwa mambo haya matamu ambayo pia yanakwenda kukupa picha nzuri ya klabu hii ya FC Platinum. Wewe ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Labda nikupe historia moja ya FC Platinum. Si mara ya kwanza kupambana na timu ya Tanzania. Tunakumbuka kwamba mwaka 2015 walishawahi kuja Tanzania na walicheza na klabu ya Dar es Salaam Africans. Lakini pia mchezo wa kwanza Yanga ikaibuka na ushindi wa magoli 5-1, mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Mkapa. Baada ya hapo Yanga ikakwenda ugenini, Yanga wakapoteza goli 1-0 na jumla ikawa ni magoli 5-2, hivyo Yanga ikawa imefuzu kwa hatua inayofuata. Sasa twende tutazame kikosi cha FC Platinum uweze kufahamu timu hii na ni wachezaji gani ambao hapa ni wa kutazamwa zaidi kuelekea mchezo huo. Magolikipa waliopo ndani ya klabu hiyo ni pamoja na Wallace Magalane, Petros Muhari, Future Sibanda pamoja na Francis Tizai. Hawa wote ni wa Zimbabwe. Lakini pia kwenye upande wa mabeki yuko Gift Bello, Donald Diz Vinyai, yupo Farai Mazanaga, lakini pia yupo Kelvin Mangiza, yupo Lawrence Muhelanga, yupo Rafael Mudivawa, Jameson Mukombwe, Godnos Murira, Ian Nekati, William Stima pamoja na Evidence Tendai. Hawa wote ni wa Zimbabwe, hao ni mabeki. Lakini pia kwenye upande wa viungo yuko Brett Amidu, yuko Ilar Bakacheza, yuko Brian Band, yuko Devon Chafa, yupo Tawana Chikore, Perfect Chikwenda, Nomore Chinyerere, yuko Las Jess, yuko Larf Kawondera, yuko Denzey Kumaro, yuko Raiman Katusizari, yuko Calvin Modrongwe, yuko Hagiazo Magaya, yuko Nkobisisa Masuku, yuko Winston Mhango, yuko Guivu Msalala, yuko Lenson Pavali, yuko Al Sadik, yuko Charles Sibanda. Lakini pia kwenye upande wa washambuliaji yuko Thomas Chideu Erdube, yuko Albert Iyonde, yuko Madela, yuko Elos Maguri, Gift Mbweti, Marshal, yuko Panashe Mutibanyoko, yuko Stanley Ngala, yuko Lamel Nihame. Lakini pia kwenye upande wa washambuliaji namuona hapa Albert Iyonde, huyu ni Mkamerun. Lakini pia yupo Elias Maguri ambaye ni Mtanzania ambaye anatazamwa kiumakini zaidi. Lakini pia mchezaji wa kutazamwa zaidi kwenye kikosi hicho ni pamoja na William Stima. Huyu ni beki wa FC Platinum, ni moja ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo wa hali ya juu. Platinum ni moja ya timu bora zaidi. Lakini pia tunakwenda kuitazama Platinum kwenye michezo iliyopita waliweza kucheza na Costa do Sol, tukaona mchezo wa kwanza wanaibuka na ushindi wa magoli 2-1, ambapo pia mchezaji Ralph Kawondera aliweza kufunga goli pamoja na Elias Maguri. Lakini pia mchezo wa pili tuliona kwa upande wa William Stima pamoja na Perfect Chikwende. Sasa huyu Perfect Chikwende ni moja ya wachezaji ambao inabidi watazamwe zaidi kutokana na ubora ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo iliyopita ya FC Platinum. Huyu ndio mchezaji ambaye anatajwa kuwa ni bora zaidi kutokana na ubora ambao amekuwa nao. Kwa upande wa FC Platinum, FC Platinum walikuwa ni mabingwa msimu uliopita wakiwa na pointi 62 kwenye michezo 34, lakini pia hawajawa hapo tu. Mwaka 2018 pia Platinum walikuwa mabingwa wakiwa na pointi 78. Hivyo ni moja ya timu ambayo inaonyesha kwamba ipo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia twende tutazame FC Platinum ilianza mwaka gani? Platinum kwa mara ya kwanza mwaka 1995 ndo ilianzishwa, huku uwanja wa nyumbani ukiitwa Mandava. Lakini pia klabu hii kwa mara ya kwanza iliitwa jina la Mimosa Football Club, lakini baadaye ikaja kununuliwa na watu wa madini, ndipo ambapo ikabadilishwa jina na ikaitwa FC Platinum. Baada ya hapo timu ikaonyesha sasa imeanza kubadilika na ikawa timu yenye ubora wa hali ya juu. FC Platinum mwaka 2012 waliishia raundi ya kwanza kwenye kombe la mabingwa barani Afrika, waliishia raundi ya kwanza. Lakini mwaka 2015 walishiriki kombe la shirikisho, lakini pia hawakuweza kwenda mbele, waliishia raundi ya kwanza. Mwaka 2018 FC Platinum waliishia raundi ya tatu. Kipindi hicho waliishia raundi ya pili, baadaye wakashindwa kuendelea. Lakini pia mwaka 2018 19 timu hiyo ndipo ambapo ilianza kufanya vizuri ikaingia group stage. Lakini pia 2019 2020 wakafuzu pia kwenda kwenye group stage. Sasa tunaona misimu miwili iliyopita kwa upande wa FC Platinum waliweza kufuzu kwenye hatua ya makundi, jambo ambalo inaonekana kwamba ni timu yenye ubora wa hali ya juu. Mara mbili mfululizo wameweza kuwa kwenye makundi. Lakini pia kwenye msimu uliopita kwenye makundi hawakuweza kufanya vizuri, kwani walikuwa na pointi moja pekee. Lakini pia tukumbuke kwamba katika njia yao walimtoa UD Songo, ambayo UD Songo huyu alitoa klabu ya Simba kama mnakumbukumbu vizuri. Simba walitolewa na UD Songo, lakini UD Songo wakaenda moja kwa moja kukutana na FC Platinum, safari yao ikaishia pale. Tuliona UD Songo jinsi ambavyo wanachakazwa vilivyo na hawa FC Platinum. Hivyo Platinum ni moja ya timu ambayo inaonyesha kwamba ipo kwenye ubora. Ukitazama wachezaji ambao wapo ndani ya timu hiyo ni wachezaji wenye ubora wa hali ya juu zaidi. Tunakumbuka Platinum walimfunga goli 1-0 UD Songo, lakini baadaye pia Platinum ikiwa huko Msumbiji, ikiwa yupo ugenini, aliibuka na ushindi wa magoli 4-2. Tunaona kwa upande wa UD Songo wamekuwa hawana bahati kwa upande wao. Costa do Sol ni moja ya timu ambayo ipo kwenye ubora, yenyewe ilimfunga UD Songo goli 4-2, lakini bado tunaona alikutana na FC Platinum akatolewa kwa jumla ya magoli mengi zaidi. Tunaona ni jinsi gani kwa upande wa FC Platinum jinsi ambavyo imekuwa ni timu ambayo imekuwa ni tishio pale ambapo inacheza michuano hii ya kimataifa. Hivyo Simba inakwenda kukutana na timu ambayo ipo kwenye ubora, wachezaji waliopo wengi wao ni wa Zimbabwe, lakini bado ni timu ambayo inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanakitafuta ndani ya michuano ya kimataifa. Mara mbili mfululizo kwa upande wao wameweza wameweza kufuzu kwenye hatua ya makundi. Je, kwa upande wako jinsi ambavyo tumeweza kuitazama FC Platinum, historia yake ni timu ambayo imeanza 1995 lakini imekuwa inabadilika. Kuna wachezaji kama kina William Stima, Elias Maguri ambao pia ni wa kutazamwa zaidi kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wapo kwenye ubora. Jinsi ambavyo FC Platinum inakwenda, kwa upande wako unadhani Simba inakwenda kukutana na timu ambayo ni ya kawaida au ni timu yenye ubora wa hali ya juu? Na je, Simba itakwenda kutoboa mbele FC Platinum? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jiyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa timu yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa mambo mbalimbali ya kimichezo. Kama nilivyokuambia, Watanzania wote wapo Swahili Media wakifuatilia kile kilicho bora.